Ukienda kwa chemist, simame hivi, uambiwe kama haujui ni dawa gani iko hapo, wewe ni mgonjwa unaambiwa haya, jichukulie dawa. Unaweza shinda hapo the whole day. Na mwisho unaweza hata kufa, maana unaweza tumia poison ukifikiria ni dawa ama utatumia overdose. Lazima kuwe na mtu hapa ambaye anakuelekeza, anakuambia hii inatumika hivi, hii inatumika hivi. Kwa hivyo nikawa nimepata ufunuo kuhusu anointing. Kuna aina mbili ya anointing. Anointing ya kwanza ni liquid anointing. Liquid anointment. Liquid anointing ni hii ile nakuwekea mafuta, sawa sawa. Na kuna anointing ya pili inaitwa spiritual. Angalia, hii iko spiritual, but this is liquid anointing. Nitakuexplainia. Now when we are doing anointing, we do the liquid anointment and we also do the spiritual anointment. Nataka unisikize vizuri kabisa, unielewe kabisa. Na kabla nikupeleke mbali sana, nataka leo nikufundishe sababu. Juu niliwaambia na anoint, but why? Na kuanoint kwa nini? Ukienda kuanointiwa, you have to have a reason. Or the person anointing you must have a reason. Lazima kuwe na sababu. Aidha mwenye anakuanoint awe na sababu, ama wewe mwenye unaanointiwa uwe na sababu. So hizo sababu ambazo nitakupatia leo ndio nataka uangalie. So kuna sababu ambazo zinafanya watu wapakwe mafuta ya kiroho ama ya kimwili. So I will combine both the spiritual and the liquid anointment. Luke 14:18. Luke 14:18. Marko 6:13. Faster, faster. James, Yakobo 5:14. Psalms, Zaburi 45:7. 1 Kings 19:16. Exodus 49. Marko 14:8. Isaiah 10:27. Luka 4:18 inasema nini?
Luka mlango wa 4 mstari wa 18.
Aha.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
kwa maana amenitia. Sasa tunaangalia sababu za kutiwa mafuta. Maana amenitia mafuta
kuwahubiri maskini habari,
kuwahubiri maskini habari njema.
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
Aha. Wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
kuwaacha huru waliosetwa,
kuwaacha huru waliosetwa mateka,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Marko 6:13.
Marko 6:13.
Aha.
Wakatoa pepo wengi,
Wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta
wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa.
watu wengi waliokuwa wagonjwa. Aha. Nipatie Yakobo 5:14. Nakupatia tu vitabu hivyo ndio ujue kitu nakifanya kiko katikati ya maandiko, kwa sababu hatufai kufanya chochote bila kuangalia maandiko. Sawa sawa?
Yakobo 5:14.
Yakobo 5:14.
Mtu wa kwenu na awaite wazee wa kanisa,
Ehe. Mtu akiwa hawezi, inamaanisha akiwa mgonjwa, ehe, na awaita wazee wa kanisa, ehe,
nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana,
ehe, wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana,
na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule,
ehe, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule,
na Bwana atamuinua.
na Bwana atamuinua. Zaburi 45:7.
Umeipenda haki,
45:7 inasema,
umeipenda haki, umeichukia dhuluma.
umeipenda haki, umeichukia dhuluma.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekupaka mafuta,
Ehe. Ehe. Mungu wako amekupaka mafuta,
mafuta ya furaha kuliko wenzako.
mafuta ya furaha kuliko wenzako. Sasa hivi vitabu nasoma ni na shorten kwa sababu ya time, na zita align na points ambazo naenda kukupatia pale mbele. Sawa sawa? Exodus 49, 1 Kings 19:16.
Wafalme wa Kwanza mstari wa 19.
Kama uko na kalamu andika hizo vitabu, ukifika nyumbani pitia.
1 Kings 19:16.
Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia 16.
Inasema nini?
Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli,
Mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli.
na Elisha mwana wa Shafati
Na Elisha mwana wa Shafati
wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
mtie mafuta awe nabii. Ninaona kama nitatia mtu mafuta leo awe mfalme, na nitatia mtu mafuta leo awe nabii mahali pangu. Sijui kama kuna mtu ambaye anataka nimtie mafuta leo awe nabii. Aya, hebu sikiza uone. Na mtu tu atimtie mafuta awe nabii. Nakwambia leo ni tamu. Exodus 49 inasema nini?
Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota huku mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana umemea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitoa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake.
Akamwambia
Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku.
Fika tu hapo, sawa. Marko 14:8.
Marko Mtakatifu mlango wa 14 kuanzia mstari wa 8. Ametenda alivyoweza.
Ametenda alivyoweza.
Ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko.
Marhamu, mafuta kwa ajili ya maziko.
Amin nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilotenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake.
Na dunia yote wakati kutoka unahubiriwa, hila alilotenda alifanya nini? Alimpaka mafuta. Soma ya mwisho wa Isaya 10:27.
Tena itakuwa katika siku hiyo,
Itakuwa katika siku hiyo, Isaya 10:27. Isaya 10:27.
yeah. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako,
Mzigo wako utaondoka begani mwako.
na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa
Nayo nira itaharibiwa.
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Mafuta. Haleluya. Baba, unitumie leo kama chombo. Ondoa maneno yangu, uweke yako. Mimi ni mtumishi tu, ni dhaifu mbele zako. Nitumie Jehova ili watu wako wakapate kupona na wewe utukufu ukakurudie. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Tupigie Yesu makofi. Sasa siwezi tu kukupaka mafuta, kukuanoint kama haujui sababu ya kupakwa mafuta. Usiwe mtu wa kutaka kuwekewa mafuta ama kuyatumia bila sababu. So kuna sababu nyingi ambazo ziko, ambazo nimekupatia tu kidogo, lakini ziko mingi. So hizi nitakupatia zitakusaidia. Haleluya. So every time unayatumia mafuta, unawekwa mafuta, kuna sababu. Kitabu cha kwanza tumesoma ikasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta. Kwa sababu amenipaka mafuta. Mafuta aliyopakwa sababu yake ni gani? Kuwatangazia maskini habari njema. Sababu ya kwanza ya kupakwa mafuta leo nikwambie ni gani? So wewe utachagua sababu yako, ziko mingi, lakini unaweza chukua yako moja. Useme leo nitapakwa mafuta kwa sababu ya hii. So wakati nitakuwa naomba, una stick kwa hiyo point. Unasema nitapowekewa mafuta hii ifanyike. Sababu ya kwanza ya kupakwa mafuta ni kuondoa umaskini. Roho wa Bwana amenipaka mafuta kuwatangazia maskini habari njema. Ni kitu gani unaweza ambia maskini afurahi? Niambie tu kweli. Pesa. Shida, watu wengine wako kwenye hali lakini hawataki kukubali. Na hawezi toka kama hujakubali kwanza uko hapo. Anajidanganya mpaka yeye mwenyewe. Tunapozungumzia maskini, wewe unataka uende uangalie mtu kwa barabara mwenye anaombaomba na kikombe mwambie huyu ndio maskini.
Lakini ukweli ni kwamba unajua hata unakula na stress utalipa nyumba namna gani? Naweza kuwa umeng'ara vizuri ni sawa, lakini unasumbuliwa na pepo la umaskini. Pepo la umaskini hata ukipewa milioni 20 zitaisha tu. Wapo watu hapo ukiwaangushia milioni 100 zitaisha tu. Na mwenyewe ukimuuliza zimeenda wapi, atakwambia hata sijui. Wapo watu ukiwapatia elfu hata 10 saa hii, ukikuja siku mbili waambie hiyo 10 nikupatie kwa wapi? Hajui. Maana kuna umaskini ambaye inamsumbua. So kuna sababu ambayo nitakupaka mafuta leo, sijui ni wewe ama nani, lakini sababu ambayo itafanya nikupake mafuta leo ni kukuondolea umaskini. Unaweza kuwa uko tu sawa. Unajua nabii mzuri wa maisha yako ni wewe. Unaweza nidanganya mimi, umdanganye huyu na umdanganye jirani na perfume. Lakini unajua kile kinakukula. Unaambia Mungu ukiniondolea umaskini huu. Si hatujui kwenu, si mimi sijui kwenu. Kwa hivyo unaweza niringia na hujui kwetu, mimi naweza kukuringia. Lakini nikija utaogopa, utasema woi, choo yetu mlango ni gunia. Hiyo ndio umaskini nazungumzia. Sitaki ujiangalie tu wewe mpaka penye una hapo penye umebakia pa kulipa rent. Hapana. Nataka utupe mpaka kwenu. Piga picture ya kwenu, kwako nyumbani, shags. What is there? Kuna pendeza. Leo mimi nikija kwenu na watu 20, utakuwa proud. Ama kuna kitu kinafaa kirekebishwe mahali. Ama kuna mahali unasema no, lazima hapa patengenezwe ndio mtumishi wa Mungu akija apate kwa sawa. Tukipata safari ya ghafla leo twende kwenu. Jikoni ya kwenu tukiingia inakaa namna gani? Can we talk please? Bedroom yako hata wacha kwenda kwenu kule ile malazi unalalia saa hii wewe. Unajua malazi haionekanangi iko ndani ya nyumba. Malazi yake inakaa namna gani wewe? Na sisemi kukutusi. Niko nasema tuangalie umaskini kwa wapi alafu nikupake mafuta niondoe.
Yes.
Ukilalia, there was a time I used to be a secretary ndani ya kanisa, secretary naheshimiwa. Walikuwa wananiita Karani Mose. Lakini nilikuwa nikirudi kwangu tunalalia manguo. Unaona nguo? Zile nguo zile zime nini? Zile watu hawafai mingi. Mnachukua, kulikuwa na neti zile za kugawa zile za msaada. Unajua zile wanapeanaga za malaria ushago. Mnachukua neti mnakunjia ndani manguo na mnalala. Na nilikuwa natesa kama karani hapo mbele nimeng'ara. Naambia watu haleluya, karani. Oi. Lakini nikienda naenda kulala kwa nguo. Pengine kwa hiyo hali hapa. Tunaweza kosa kuelewa kile unakipitia kwako.
Yes.
Lakini mimi nataka ni locate ako kwa umaskini ambako kana kukula kisirisiri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambako kana kukula. Unajua nguo ya juu unaweza ng'ang'ana, lakini hizi zingine cowboy nini unaweza kuwa unarudianga, na si ati hutaki kununua. Ukijaribu kupiga hesabu yako haingii. So unacheza na mbili tatu. Na uko hapa na umeniangalia. Sitakutabiria, sitakuita jina, lakini wakati kuna mtu anaendanga anafungua wardrobe ya nguo hivi, wum, anashindwa avae nguo gani. Wakati mtu anaendanga anafungua fridge ya chakula, anashindwa akule nini. Stress sio ati chakula itatoka wapi. Stress ni kila kitu iko hapa, nitakula nini? Stress, kuna watu wako na stress ya nguo avae, yani anashindwa achague gani avae. Anavaa hii, anarudisha, anavaa hii, anarudisha. Lakini wewe yenye umevaa leo, uliprepare Monday. Ulianza kutengeneza aka nika Sunday, wacha nika prepare. Wakristo kama tungekubali hali tulionayo na tuambie Mungu tumekuja sasa tuko hivi, tutetee, tungekuwa mbali. Hakuna pretenders wabaya kama Wakristo. Pretender, Mkristo atacheka na wewe na anakuchukia. Atakupea smile, anataka kukuua. Atavaa suti na amelala njaa. Mkristo peke yake. Is there anybody who is about to get tired of pretending and you go to the Lord the way you are and you tell God, this is what I want. I want you to change my life. I know I don't have, sina pesa, sina nguo, sina hata nyumba. Mungu, badilisha maisha yangu. Is there anybody here mwenye ako tayari anasema nipakwe mafuta kwa ajili ya kuondoa umaskini? Haleluya. Hadi hiyo ndio inaondoanga hiyo. Hiyo inaondoa hiyo. Na utaona after leo wakati wale watakuja na hiyo sababu, watakuwa kuna wale watakuja tu waseme niko naamini kwa sababu ya kuondoa umaskini. Umaskini hautaondoka kwako peke yako, utaondoka kwenu.
Mafuta unapowekewa ni kama altar, huwa yanaendelea kunena. Wakati umelala yananena. Wakati unatembea kwa barabara yananena. Wakati unafanya nini? Ndio maana Yesu akamwambia mwanamke huyu, amenipaka mafuta mbele ya kutayarisha maziko yangu. Sijakufa lakini ameniprepare kitambo. Amenipaka ni kama nishafika huko. Na akasema kitendo hiki amefanya kitatajwa dunia mzima. Mafuta. Angalia jirani yako. I want to say something. Look at your neighbor, both sides. Can I tell you something? Angalia sasa hapa nikwambie. Unaona huyo umeangalia huyo? Vitu kwa ground ni different. Vitu, hebu mwambie neighbor, najua umeniogopa, najua umeangalia niko sawa, lakini wacha nikwambie tu kweli, vitu kwa ground ni different. Na hiyo ground ndio naingia na ulimwengu wa roho. Hiyo ground ndio naingia na mafuta. Ninaenda kubadilisha vitu kwa ground katika jina la Yesu. Ninainua mikono nikiwa nabii wa haya madhabahu. Hautakuwa na umaskini katika nyumba hii. Tunaondoa umaskini kanisani. Tunaondoa umaskini kwa wachungaji. Tunaondoa umaskini kwa Kristo. Tutaweka mafuta na lengo lake ni kuondoa umaskini. Anasema amenipaka mafuta kuwatangazia maskini habari njema. Good news, good news, good news. Money is coming on your way. Miracles are coming on your way. Deliverance coming your way. Hallelujah. Hadi umaskini. Umaskini sio kitu rahisi na sio kitu ya kupenda. Inakujenga kama ugonjwa. Poverty ni kama ugonjwa. Ikianza kuvamia kwenu, hata uwe wewe ni tajiri namna gani, itakumaliza. Unajua watu hawajui. Watu wanafikiria mtu maskini hana bidii. Wanafikiria mtu maskini hatafutangi kazi. Wanafikiria mtu maskini hajui kutafuta. Huyo mtu anajua kutafuta. Waulize watu vile wanaamka hapo wakizunguka EPZ kila siku na wapate kazi. Hata ukiwa na pesa, umaskini ikiingia itaachilia mtu mmoja na kansa. Na mnatibu, pesa zikiisha na anakufa. Unauza, hujawahi sikia mtu akisema niliuza shamba, nikauza gari, nikauza ng'ombe, nikauza kila kitu, nitibu mtu fulani. Lakini zilipoisha, na kama uko hapa hujakufa jua hazijaisha, na kuwekea mafuta leo, hakuna pesa utatumia. Umaskini utaondoka. Kuna kitu tunafaa tudili nayo, watu hawajui. Umaskini. Umaskini inaweza leta kifo kwako. Kifo kinakuja, mnafikiria ni kifo, lakini imekuja kusababisha umaskini. Ndio maana unaona watu wakianza kutengana wawili kwenye ndoa, ni umaskini. Lakini umaskini ikujangi iongee iseme umaskini nimekuja, umaskini nimekuja, esomolosi na magangala. Hapana. Haikuji hivyo. Wewe unaanza kuona mzee ni shetani, mke anaanza kuona mzee anaona mama ni shetani, mnapigana na mnaachana, wewe una resign kazi, mama ana resign kazi, after miaka miwili mnasota. Sema umaskini. Umaskini inakujanga in a very tricky way. That is why usiangalie tu pesa. Ukiangalia umaskini uangalie tu pesa, utapoteza. Umaskini imezungukwa na vitu vingi ambavyo usipoangalia, magonjwa inaweza leta umaskini, uchawi. Umaskini ukiingia, hata mchawi mwenye hajui kuroga atakoroga. Hata mchawi mwenye anajifunza kuroga atajifunza na wewe. Hata mchawi mwenye anaamka tu ametaka akisikia tu kuroga, hata mwenye aliacha kuroga, kuna mchawi aliresign akasema arogi tena, umaskini akutafuta itamwamsha akoroge tena wewe. Maskini ni kitu kibaya. Nachukia umaskini. Umaskini sio hiyo hali ya kuona mtu hata hana nguo, hana pesa. Umaskini ni kitu ya kiroho ambayo haionekani. Na hiyo wakati nakuwekea mafuta inaondoa hiyo. Sasa nguo zinaanza kurudi. Hiyo ndio vitu zinaanza kurudi. Wangapi wanasema unangoja nini? Niwekee mafuta baba. Niwekee mafuta. Nataka niondoe umaskini kwetu, niwekee mafuta. Anoint me, my father. Hallelujah. Am I helping someone here? What is the reason number one for anointing? Tuondoa. Inua mikono, sema wakati nawekewa mafuta leo, wewe umaskini ambaye umetesa watu wa kwetu, bye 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 bye. Sasa wakati nitakuwekea utaanza kuona tu, unaona tu ka breakthrough kanafunguka. Ni nini naweza fanya Mtu mwenye ametafuta kazi miaka 3 ati nimuombee, na ukichunguza huyo mtu hiyo siku utapata nilimwekea mafuta. Alafu atianze kutafuta na kampuni karibu 4. Anaacha hii, anafatishwa mshahara. Nini anaweza fanya kitu kama hiyo? Wewe unafikiria vile umesota hivi hauna bidii? Unafikiria hauna akili ya kutafuta? Haujawahi ona mtu mwenye hata ukikaa pamoja Harrison na ako na pesa kuliko? Haujawahi ona mtu unakaa naye mpaka unaangalia huyu mtu anaongea matope. Yaani ha make sense hata kidogo. Lakini ukiangalia amejipanga, right? There is something more than that. It's not about kizungu. Mwambie jirani yako na kizungu yako tulia, maana hata mke hajaenda sana masomo, tulia na kizungu yako. Here is now spiritual. Umenielewa? Wakati ndio wekea watu mafuta, watoto wadogo hapo watainuka kuwa matajiri. Wacha nijaribu hawa hapa. Kuna watu watainuka like rich people here. God will raise you. Hallelujah. Sababu ya kwanza ni kufanya nini? Umaskini. Wangapi wanasema leo tuondoe umaskini? Tuna anoint mpaka kanisa kuondoa umaskini kanisani. Maana watu wanadharau mpaka unajua ukitaka umaskini enda wapi? Kanisani. Wewe umewahi pewa preforma ya Muislamu ya kuchanga kucheka msikiti? Wewe unajua carpet ya msikiti ni pesa ngapi? Carpet ya chini ya msikiti. Umewahi omba uende ununue? Angalia. Msikiti inakaliangwa inatoshana na hapa tu. Haikaangi watu wengi. Nainua mikono yangu. Kanisa itainuka. Kanisa haitalinganishwa na umaskini. Kanisa itakuwa juu ya hizo vitu zingine zote. Put your hand on your head. Sema mizizi yoyote ya umaskini kwetu. Watu waliokufa bila kitu. Watu walioishi na umaskini kwetu. Isinifate. Pigie Yesu makofi. Sababu namba 2 ya mafuta. Number 1, kuondoa umaskini. Number 2, kuondoa magonjwa. Is there anybody here who is sick? I'll anoint you specifically kuondoa magonjwa. Ninaweza kukuanoint tu specifically kuondoa magonjwa. Umesikia maandiko yamesema wakiwepo wazee na kuna mgonjwa katikati yenu, wazee wampake mafuta. Yaani hata hiyo mafuta inamaliza tu, hata hitaji prophet. Unachukua tu chairman na admin, unawaambia huyo mgonjwa apakwe mafuta, anapona. Yaani hata kama kuna shida, nasema magonjwa uelewi. Kuna ugonjwa una develop kwa mwili wako na huja notice. Kuna ugonjwa hata ijulikani, nitakuwekea hata utawahi sikia, itatoka tu pamoja. Itatoka. Haleluya. Sema kuondoa magonjwa. So sababu ambayo tunaweza kuwekea mafuta ni kuondoa sasa wewe siku nyingine usiniulize, nakwambia anointing ndio hii. Nitumie aje? Nitumie aje? Kuondoa umaskini. Kuondoa magonjwa. Ambia jirani yako ukipata anointing tena usiulize utumie namna gani. Unapewa sababu ya kutumia anointing sasa. Haleluya. Sasa sitapea hata kila mtu. Nitapewa watu karibu 100 au 150 peke yao. Juu wengine hawajielewi na hawajui ni ya nini. Mimi sitaki nikupatie picha. Mwingine alisema ni silaha. Nitakupea panga uende ukae nayo kwa nyumba kama unataka silaha. Number 3. Number 1 kuondoa. Sema na sauti. Number 1 kuondoa. Number 2. Number 3. Tunapakwa mafuta kuleta furaha na saburi. Kuna furaha, kuna huzuni nyingine inaweza kukuingia mpaka ushinde. Umewahi kaa ukajipata umekasirika na unajua umekasirikia nini? Umeamka asubuhi ukasikia tu usikii kuongea na mtu, unasikia tu kukombanisha watu, unasikia tu hata mtoto akikosea unamtusi, hata mama akikuuliza kitu unamwambia wewe mwanamke utarudi kwenu, umenizoea. Na ukienda kukaa baadaye unajiuliza, na ni nini nilifanya nikaanza kutusi huyo mtu? Umewahi kaa tu Unasikia kujibu mtu vibaya. Mtu anakusalimia tu vizuri, habari mzee, unamwambia mzee ni wewe. Yaani unasikia tu umekasirika, unasikia tu ujibu mtu vibaya. Kuna huzuni ambayo huletwa na shetani na kuna furaha ambayo huletwa na kupakwa mafuta. Sasa wakati nakuweka mafuta unasikia tu una smile. Mtu anakutusi anasema huyu sijui nini, wewe unamsmile tu. Ni nini anapenda kucheka cheka? Nimepakwa mafuta ya furaha. Umesikia huyu amesema niliingia kwa madhabahu na furaha yangu, kama furaha yangu uwezani nayo, kwa sababu hii yangu sio ya kujitakia, hii yangu sio ya kujilazimishia. Hii furaha nakuanga nayo, niliwekewa mafuta ya furaha, na ndio ndawekea mtu leo mafuta. Umelala njaa, wanaambia hakuna chakula. Ni sawa, wacha tulale. Unalala. Unaambiwa umeongelewa, sijui umetusi. Unajua hakuna kitu kibaya kama usikia tumeongelewa. Unakaa unasema kwani unaniongea? Yaani kwani unaniona aje? Lakini sasa utakuwa after mafuta unasikia unaambiwa sijui wamesema, oh, sijui umemea pembe, oh, kuna mkia sijui nini. Unasema hiyo ni sawa. Furaha. Natamka mtu apate furaha, mafuta. Nitakuwekea mafuta ya furaha. Wanakugombanisha kazini, wewe umefurahi tu. Wanakutusi wewe una smile tu. Yaani it will be your weapon. Ambia jirani furaha itakuwa ni silaha niliyo naye. Angalia, unajua kwa nini maandiko yanasema furahini, tena nasema furahini siku zote. Unajua kufurahi siku zote sio rahisi. Na hata maandiko yakasema tena sio vizuri ukasirike kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haujawahi jua ukifurahi tu unaongezanga miaka. Angalia watu wenye wanakanga tu wamekulumba, wewe umefura tu, si ufurahi. Unajua sometimes mimi niko Facebook, naendanga naangalia watu Facebook, nasema yes. Unapata mtu wako tu hapa. Kile mama Rosi naona tu wako hapa, nasema basi hiyo furaha, hiyo iko sawa, hiyo furaha. Furahi, furahi. Ambia jirani yako tenga time, furahi. Mwingine aliniambia kitu nikaona kama amepoteza ndio. Akasema yeye anafurahingi. Anakaa tu hivi, anaenda ananunua Pampers, anavaa, anakojoa. Yaani nikamwambia nilikuwa nafikiria ni hiyo, lakini nikaona kumbe kuna kitu anajaribu kumaanisha. Yaani hajipi stress. Hajipi stress. Angalia hapa, kufura ni habit ikikuingia inaweza vunja ndoa, inaweza haribu kazi yako. Maana wakubwa wakija kukuongelesha na umefura, wanaona kama ni kiburi. Sawa sawa? Wanaona kama umefanya kiburi. Mzee wako akikuongelesha umenyamaza, anaona kama nini? Baba yake akikuongelesha na umefura, ni nini? But hata mtu akija, wewe ukienda kutandika mtu alafu ana smile, anacheka, utapata nguvu ya kumchapa? Utamchapa? Unaachana na yeye. Mungu akupe furaha, anointing ya furaha, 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 furaha. The more unafurahi, miaka inaongezeka. Smile tu, ambie smile. Wengine hata nimefunza lakini bado wamekulumbana, bado smile. Hebu smile, smile. Kama hujui kusmile ni rahisi. Hapa vuta tu kidogo kipanda juu hivi. Simple. Vuta tu. Jaribu uone. Sasa mwingine anainama hivi. Aone kama itawaka, mwambie idewaka, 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 idewaka. It smiling. Sasa sababu nakupatia nimedrive kwa hizo maandiko ambayo nilitangulia kusomea. Sawa sawa? So umesikia maandiko inasema anawekewa mafuta ya furaha. Kuna mtu ndamwekea tu mafuta nikishamwekea anaanza kusmile tu. Wachana na yeye afurahi. Kwa duka yako kama uko na biashara unaweza poteza wateja wengi kwa sababu ya sura yako ngumu. Habari customer, nzuri. Kuna sukari. Wewe uone sukari ndio hii hapa. Wewe uone sukari ndio hii hapa. Umekasirika tu. Last week tulienda kwa kampuni fulani hapo kuchukua vitu, kununua vitu. Sasa tukaenda kampuni ya kwanza, tukapata jamaa kwa gate. Hakutuongelesha. Tukasema huyu jamaa kai mtu mzuri kabisa. Huyu jamaa amekasirika tu, nikasema huyu mtu ni wa attitude. Sasa tulipokuwa tunatoka nikamuuliza, tuonyeshe kampuni inaitwa hivi na hivi na hivi, nitakupea so. Alichangamuka. Hey.
Uende utabanda yu, ni Mkamba. Unabanda yu, uende yu, uende yu. Nikajua ehe. Usingojee uambiwe kuna pesa. Watu wengine wanakuanga ni mlango wametuma kwako. Usifurie kila mtu mpaka akwambie atakupea pesa kwanza. Hapana. For the next 1 second, angalia jirani yako, mwambie wewe huwezi kaa na furaha hata siku, hata saa hii tu. Najua uko na shida, uko na issue unafaa kuombewa, lakini wewe si furahi hata saa hii tu. Wewe si furahi. Amefurahi? Amefurahi? Ide wake, ide wake, ide wake. When we are happy, ide work. The word of God ide work. Furaha. Furaha itakufungulia milango ambayo hujawahi ona. Wacha kukaa tu. Wacha kukaa tu umekasirika tu hivi. Kuna watu ambao na wale ladies ambao hamjui ambao kwa ndoa. Wazee wenu wengine hawapendi kukaa nje. Lakini design unakaa kwa nyumba, inabidi atafute mahali pa kwenda kukaa. Atakuja, na wengine hawapendi kunywa pombe, lakini anakunywa pombe ya kumuondolea stress yako ya kufura kwa nyumba. Inabidi akuje, hata mwingine akwange amelewa. Inabidi ajifanye tu mlevi ndio uachane na yeye, huyu ni mlevi, lakini hajalewa. Anakuja tu vizuri vizuri, akiingia tu kwa mlango asema, oh, unasema huyu ni mlevi, wacha niwachane na yeye. Juu wewe unafura kwa nyumba the 24/7. Wamama hoi. Mtaweka furaha kwa ndoa zenu? Promise me. Promise me. Mna promise mtafurahi? Wazee. Wazee ho. How do you take it? Unaingia tu hivi alafu unapata mama ndio huyo na leso anakuambia hey, karibu mzee, alafu anakuambia utakunywa chai, utaoga, utafanya nini? Namwambia utasikia tu umeanza kusmile. Utaanza kupangia vitu ambavyo hata hukuwa umepanga hiyo usiku, si ndio? Kuna furaha. Ninaachilia furaha katika watu hawa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ni sababu ya mafuta. Sasa wakati nakuwa nakuwekea, kama unakuanga na mood, inatoka mood swing ama swing mood. Unakuanga na wewe dakika moja umekasirika, dakika nyingine nitakuwekea mafuta ya furaha. Hey, kuna mtu nabariki ama nimalize niwache ujinga? Ama niwache ujinga nianze kutabiri? Sawa tu, sawa. Number 4, kuwekwa katika nafasi. Unawekwa mafuta, kuwekwa, to be put in a position. Wacha nikupatie verse hapa. Hiyo wacha nikusomee verse juu utaelewa. Tulikuwa tushasoma already. 1 Kings 19:16.
Na Yehu mwana wa Nimshi,
Na Yehu mwana wa Nimshi
mtie mafuta awe mfalme wa Israeli.
Fanya nini? Mtie mafuta awe. Sasa huyu mtu si mfalme, lakini kuna mafuta anafaa atiwe, alafu awe nani? Wacha nikueleze vizuri. Nikutie mafuta uwe clerk wa kampuni. Nikutie, watu hawanielewi. Mtie mafuta awe. Is there anybody here who wants to be put in a position? Kuna mtu ambaye amekuwa anatamani ka position kazini mahali. Nitakuweka mafuta nikuweke kwa hiyo position. Hebu songa songa mbele mbele, nasema nini? Mtie mafuta awe mfalme. Sasa ninaweza kukutia mafuta na nikwambie kuanzia leo wewe ni HR wa hiyo kampuni.
Awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati.
Sasa mafuta inaweza kuweka into different positions. I can put you in a position. Na Elisha mwana wa Shafati mfanya nini? Mtie mafuta.
Wa Abel-Mehola, mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Yaani nakuwekea mafuta na unaona kama mimi. Nakuwekea mafuta. Hebu rudia tena. Mahali pako. In your position.
Mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Awe nabii mahali pako. Si mnipe ruhusa leo nitie mtu mafuta awe nabii. Tufanye mfano na hiyo. Unaweza tiwa mafuta. Kulikuwa na mtu anaitwa Daudi. Mnajua alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anachunga nini? Alikuwa anachunga nini? Chunga kondoo. Kako tuko msituni huko. Lakini Mungu akaambia MK, sorry.
Mungu akaambia nabii, nenda kwa nyumba ya Jesse. Go to the house of Jesse. Find me a king. Find me a king. In the house of Jesse kuna watu wamesoma. Kuna kina Eliud wamesoma. Wako kwa nyumba ya Jesse wako na profession. Kuna watu walikuwa wanajeshi wanajua kupigana. Lakini Mungu anamwambia sio hivyo. Tafuta kamtu kenye kanakani kama akajielewi, kenye watu wamedharau, kenye kanaenda kuchunga ng'ombe, weka mafuta kwa huyo mtu. Sasa kile haujui ni kwamba Daudi alipowekewa mafuta hakuwa mfalme hiyo siku. Nikikuwekea mafuta ya kuwa kuhani, ya kufanya kitu, hata uende wapi, Mungu atakutumia. Hata watu wakuzuie. Wakati Daudi amewekewa mafuta, ndio namuona Sauli anajaribu kumuua, wapi? Anajaribu kumkandamiza, wapi? Anajaribu. Wakati nitakuwekea mafuta, utapigwa vita vya maneno, watu watakuvunja moyo, watu watakusema kila aina ya mambo, watu watasema ABCD, lakini hakuna kitu kitaondoka, maana mafuta ya kuwa nabii ikishawekwa, wewe umekuwa nabii. Kama nitaweka juu ya Isaac, ataacha kuitwa disciple Isaac, ataitwa prophet Isaac. Kama nitaweka juu ya KK, ataacha kuitwa disciple KK, ataitwa prophet KK. Kama nitaweka juu ya Albanus, ataacha kuitwa disciple Albanus, ataitwa prophet Albanus. Kama nitaweka juu ya chairman, ataacha kuitwa chairman Mtungei, ataitwa prophet Mtungei. Kama nitaweka juu ya Mose, ataacha kuitwa Moses, ataitwa prophet. Kama itakuwa juu ya Rosie, utaacha kuitwa disciple Rosie, utaitwa prophetess. Ya. Kama ni Jeremiah, utaitwa prophet. Kama ni Emmanuel, kama ni wewe, weka jina lako na uongeze jina prophet na uongeze jina prophetess mbele. Inua mkono, sema leo ndio hiyo siku. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ibada ya leo ni ya mafuta.
Ibada ya leo ni ya mafuta.
Nikiwekewa mafuta hayo,
Nikiwekewa mafuta hayo,
kuwe na kitu maishani mwangu.
Niwe na kitu maishani mwangu.
Kuwe na mlipuko.
Kuwe na mlipuko.
Listen, kunaenda kuwa na mlipuko wa pesa, mlipuko wa Now, the last one, I have very many points, but I want to give you the last one. Sababu ya kuwekwa mafuta ni kuwekwa wakfu. Naweza kuweka mafuta ni kuwekwa wakfu. Kuweka wakfu, si mnajua wakfu ni nini? Ni nini hiyo? Daudi, kutengwa maalum, kutengwa kwa ajili ya jambo maalum. Umekuwa dedicated. Kutengwa kwa ajili ya, for example, kukiwa na internet hapa, kuna internet ambayo inaitwa shared na kuna internet inaitwa dedicated. Dedicated inamaanisha imetengwa specifically kwa watu wa hapa, haijasharewa na mtu mwingine. So naweza kukuwekea mafuta ili kukutenga wewe kwa jambo fulani. Kukutenga. Kukutenga. Kuna wafanyabiashara hapa ambao wanahitaji kufanya biashara, ninakuwekea mafuta, inakutenga kwa biashara fulani. Unakuwa outstanding. Unafanya vitu ambavyo mtu mwingine hafanyi. Watu ni kama hawanielewi. The reason ya kudedicate mtoto ni kumutenga. Hata akienda shule vitu havimpati mtoto. Ndio maana siku hizi mambo imeharibika. Huko shuleni kuna mambo sijui ya homosexual, mambo ya lesbianism, mambo ya Illuminati. Mtoto anapoenda hajui atapatana na nani. Lakini wakati unamweka wakfu, huyo mtoto ametengwa. Mashetani ikimuona inajua huyu ametengwa, haguzwangi. Huyu si wa kuchezewa, huyu si wa kuguzwa. Inua mikono yako juu. Nani anataka awekewe mafuta ya dedication, ya kuwekwa wakfu? Kuna wengine wanataka kufanya biashara, wanataka katika familia ama katika mji unaotoka. Unataka kuwa outstanding, unataka kuwa mtu fulani, unawekewa mafuta kwa sababu fulani. You want to be a politician. Mwanafunzi ambaye anataka kupita mtihani anaweza wekewa mafuta kwa sababu ya hiyo jambo. Kama kuna kitu mbele yako unafaa kufanya, Unadedicatiwa kwa ajili ya hiyo. Unawekwa kazi. Unataka kufanya kazi, unataka kwenda kutafuta kazi, unatengwa kwa ajili ya hiyo kazi. So kama watachukua watu Monday na wewe usiende Monday, hiyo siku hawachukui watu. Wanachukua watu si umeenda kwa sababu umetengewa, umededicatiwa, sio kama unanielewa? Umetengwa kwa ajili ya hiyo kazi. Kama hiyo siku wana promote na hauko, no promotion. Mpaka uende kwa sababu wewe ndio umetengwa kwa ajili ya hilo jambo. Biashara, deal. Deal ya pesa, deal ya nini inakuja. So unatengewa. Yesu akasema endeni kwa kijiji kinachowakabili kule mbele, mtapata mwanapunda na punda na mwanapunda wamefungwa. Fungua mniletee. Ikiwa mtu ataniuliza na wanasema hajakaliwa na mtu yoyote. Kuna kazi ambayo haijaingiwa na mtu yoyote. Kuna gari ambalo halijaendeshwa na mtu yeyote. Inakungojea wewe. What do you do? Tunakutenga kwa hilo jambo, tunakuseparate, tunakudedicate kwa ajili ya hiyo pesa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unafanya dedication, unajitenga. Msichana ambaye uko hapa na haujajua nani ndio Mr. Right wako, unaweza jitenga kwa ajili ya huyo mtu. Na unaweza pia mtenga kwa ajili ya huyo mtu. Yaani unaweza control your husband to be asiwahi patana na mtu yeyote apart from wewe. It is possible. Asiguze mtu, asipende mtu, asifanye nini. Tunamdedicate, tunamtenga kwa jambo maalum. Jambo maalum ni gani? Wewe. Tunaweza tenga ndoa yako kwa ajili yako, specific for you, jambo maalum. Inua mikono. Unataka nikudedicate, nikutenge kwa ajili gani? Nikupe neema utengwe kwa jambo gani? Vitu vipi ambavyo ungependa kuvifanya? Neema ipi ambayo ungependa kuwa nayo? Utengwe kwa ajili ya hilo jambo. Mipango migani umewahi ishi ukipanga na haitokei? Tutafanya dedication. Wakfu. Wakfu ni kutenga kwa ajili ya jambo maalum. Unapanga kufungua business, tenga biashara yako kwa jambo maalum. Watoto wako wanaenda shule, tenga kwa jambo maalum masomo. Unasema mnaenda shule na nimewadedicate kwa masomo peke yake. So hata wakijaribu kuchanganywa na vitu zingine, it will never find them because they are dedicated kwa masomo. Simama kwa miguu yako. Ya mwisho, nataka niseme nikimaliza, unawekwa mafuta ili kukubaliwa. Kwa nini unawekwa mafuta? Soma kitabu, soma ya kwanza. Soma kitabu, soma ya kwanza. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Luka 4:18. Ya mwisho nimesema kukubaliwa, kibali. Baba naomba kibali chako, kibali chako. Yesu naomba kibali chako, kibali chako.
Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 18.
Inasema nini?
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Turudie wote.
kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema.
Maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Amenituma kutangazia wafungwa kufunguliwa,
na vipofu kupata kuona tena,
na vipofu kupata kuona tena,
kuwaacha huru waliosetwa,
kuacha huru waliosetwa,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Wa Bwana ulioteuliwa,
Uliokaliwa, uliokubaliwa.
uliokubaliwa.
Kutangaza mwaka wa Bwana ulio
Kubaliwa.
2023 iliyo
Kubaliwa.
Lakini hapo nyuma kuna kutiwa mafuta. Ati ndio mwaka huu kubaliwe, tunaanza na kutiwa mafuta. Je, umetiwa mafuta mwaka huu?
Ili utangaze mwaka uliokubaliwa. Kukubaliwa inatokana na jina kibali. Kibali. Kibali kwa lugha ambayo unaelewa ni favor. Kibali. Ukiwa na kibali ni permit. Ukiwa kwa hii barabara unasimamishwa na polisi, unatoa kitu kinaitwa license, kibali. Akiona anakwambia pita, uko na kibali. So unawekwa mafuta kuwekwa kibali. Kibali ambacho ukiingia kwa kazi, kuomba kazi, wanakuona, na kibali ambayo umewekewa inawazungumzia, wanakwambia ingia. Kuna yule alikuwa anasema ati walifuta watu 300, akasema ule akuje. Hiyo ni nini? Favor, kibali. Sijui kama kuna mtu hapa ambaye anasema, Prophet, usimalize kabla hujaniwekea mafuta ya kibali. Nataka nikubaliwe mwaka huu. Unajua, angalia hapa. Shida ya watu ni kwamba hata boyfriend yako mmemaliza na yeye miezi 3 lakini hakutaki. Wewe uko na kibali wewe? Yaani bado hamjaoana lakini anakufungia simu. Between boyfriend na girlfriend, nani anafaa kufuata mwingine? Boyfriend anafaa kufuata, lakini angalia wewe ndio unafuata boyfriend. Nimekukosea, basi nisamee. Nilisema kitu mbaya. Kuna kitu upendi. Kuna sijui nini. Mimi si mcute. Mimi sio mnini. Basi nisamee. Ninaachia kibali juu yako. Hautakataliwa. Is there anybody here ambaye anaomba Mungu ampatie kibali mwaka huu? Yaani mlango inafunguka tu hivi, hii inafunguka tu hivi, hii inafunguka tu hivi. Haya, grace is coming upon your life. Nilikuwa naona mbunge mwingine ati akiapishwa alikuwa na shilingi 500 peke yake kwa mfuko wake. Yaani alikuwa hana hata kampeni, hajui alifanya namna gani. Lakini kuna watu walimwaga pesa, kuna watu waliuza mashamba, kuna watu waliuza maploti wa kampeni hiyo kiti, lakini hawakuichukua. Kwa nini? Salasya alikuwa na kibali. Niko natangazia mtu kibali, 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 kibali.
I receive it.
Ukiwa na kibali, positions ambazo hata haufikirii unaweza ingia. Unasikia kuna mtu ametestify akasema, walisema tu nani anataka nani anaweza kuwa clerk. Watu wakaogopa kuona kama ni mzaa. Yeye akasema mimi niko. Wakamwambia papers, are you sure ni wewe? Karatasi ndio hiyo, ingia. Akapata kazi. Kibali. Kibali. Yaani mpaka hata ukisalimia watu kwa barabara wakujibu. Habari yako, amekuangalia tu, hauna kibali. Nakupa kibali yani.
I receive it.
Hakuna mahali utapita watu hawacha kuangalia.
I receive.
Sema ndio huyo, anapita ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Natangaza kibali, sijui kama ni kwa huyu ama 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 ni kwa huyu, lakini Roho wa Mungu amenituma nikuwekee mafuta ya kutangaza kibali juu yako.
I receive. I receive.
Na kibali imeonekana iko ndani ya nyumba hii already. Is there anyone in this house that is ready to receive the favor of the Lord? Who is saying, Prophet, anoint